Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Niambie jinsi ambavyo ulianza sasa kupambana. Kwa hiyo yalikuwa maziwa, maji, takataka zote.
Maziwa, maji, mkate. Nikapata tena dili ya mkate kuupakilisha kwenye basi kuupeleka Tunduma.
Hiyo nifundishe vizuri, ilikaaje? Yaani ulipataje huo mchongo?
Yaani huo mchongo, kuna mwanangu alinipa dili kama kila siku ndio nampakilia mikate 80 kwenye basi udi jioni hiyo inaenda Tunduma.
Sema nini? Yeye auze asubuhi.
Yeye wanauza asubuhi ambayo kalikuwa ni kazuri kwa sababu mkate bei ya jumla alikuwa anauza 1200, kwake mimi nachukua 1500.
Kalikuwa kadili kazuri kidogo eh?
Kila mkate mmoja mimi nachukua 300.
Una 300.
Kwa hiyo 300 kijumlisha mara 80 kidogo napata hela nzuri ya kula. Kwa kila siku jioni nilikuwa napakilisha mkate.
Unapata hela nzuri kwa kila siku. Hiyo tuliipeleka mpaka kwa muda gani?
Nimepeka kama miaka miwili hivi.
Ilikuwa inaleta manufaa, ulikuwa unaiona.
Na ni mazuri.
Mazuri kabisa. Kwa hiyo mwanangu, ulikuwa unazikusanya huku, unarudi Magubike, unachungulia, unarudi tena town.
Nilikuwa natengeneza mazingira, maana nikipata chochote, maana nimenunua, maana nimenunua shamba, maana nimenunua hiki, maana yani katika hela inayopatikana nilikuwa nafanya majambo tofauti tofauti.
Ile hela ya stand ya kuuza mikate kama ambavyo ulifanya, niambie ukweli, tulikusanya kama shilingi ngapi, tulinunua kitu gani ambacho mpaka leo unajivunia kazi ya stendi ilinipa huo mchongo?
Kazi ya stendi kiukweli ilinipa mchongo, nilijenga kibanda
Magubike au town?
Magubike.
Ulishusha mjengo kabisa kwa kazi ya stendi, nimeelewa.
Wa kawaida tu so.
Yaani nilichokuwa nataka, kazi ya stendi inalipa hailipi? Kwa hiyo unanihakikishia hapo.
Kazi ya stendi kwa kweli inalipa, ila vijana pale wanashindwa kufanya kazi walipe kwa sababu matumizi yanakuwa mengi kuliko kipato.
Alafu nasikia mnaishi kama wasanii wa Bongo Flava, unajua kesho utazipata, leo unapiga zote.
Yani hela ya stendi ni kama hela kwenye msimu wa nyanya hapa. Unavyoona vijana hapa kwenye msimu wa nyanya kama unavyoona hawa.
Saizi kumeamka sasa hivi.
Asubuhi akienda shamba kirudi na 70,000 au laki, kesho asubuhi anaamka hana kitu kwa sababu anajua ataipata nyingine. Ila
Lakini hiyo huwa haitutoi kwenye reli kweli hiyo?
sasa vijana wa msimu kwa sababu wameshazoea kusema msimu unavyoisha, mfano kama saizi Mgama si msimu unaisha hii, watu wanategemea kimbilia waende Ruambuyuni, ndio msimu.
Hivi saizi kuna kata huko eh?
Ndio kuna kata, kumesha kata hivyo.
Watu hao Mbuyuni.
Wanaenda Ruambuyuni. Wengine wanaenda huku juu Ukumbi, Pomerini. Kutokana hapa msimu umeshakata. Sasa hivi hapa zatoka gari mbili moja, kizi kwa kutoka gari 10, 13, 15.
Msimu umekata. Nifundishe jinsi ambavyo tuliacha ile kazi na tumekubaliana ilitupa nyumba, lakini nafikiri ndio matatizo yalitokea mle
Yani kazi ikuja kuacha nilipopata tu matatizo, ndio nikaacha kazi.
ulipopata tatizo. Sasa nataka story ya siku ambayo ulipata tatizo, ilikuwa lini, ulitoka unaenda wapi, nini kilitokea, taratibu hali nifundishe.
Mimi kwa kweli siku niliyopata ya matatizo, naomba nisikize kwa makini.
Na kusikiliza
Siku niliyopata ya matatizo, nimetoka Ipogoro naelekea checkpoint. Nilipofika hapa nilipofika checkpoint kwenye shughuli zangu za asubuhi, nimefanya shughuli zangu, jioni nilivyorudi nikapakia mkate uende Tunduma. Umeshanielewa vizuri?
na kusoma sile dili yetu ile ya Tunduma.
Ndio kueleza kusema nilikuwa nachukua mkate kutoka dukani kuupeleka Tunduma. Jioni nimeshapakia ule mkate kwenda Tunduma, mimi nimepanda kwenye gari nishuke mazingira kidogo ya mbele. Ile nilivyotaka ni drop, but
Gari gani ilikuwa?
ilikuwa basi udi.
Udi.
Yeah.
Sasa unashuka
Nilivyoshuka kwenye mlango, shati iliuvuta mlango kwa nyuma, nilikuwa nimevaa koti fulani, mlango ukashika nyuma ikanirudisha nyuma kwenye gari.
maeneo gani?
Hapo unapofika nani, kabla hujafika checkpoint hapo kuna sheli mpya imejengwa nani?
Hii hapa mpya mpya hii. Kabla ingie checkpoint.
Ya, ndo mitaa ile.
Nimekuelewa. Kwa hiyo sasa umeshapakia mzigo unashuka ubaki, si ndio? Au mzigo umeshakabidhi kule.
Mimi nilikuwa nataka nibaki.
Shati likang'ang'ania.
Shati likang'ang'ania, yani shati likang'ang'ania nyuma ikanirudisha nyuma ya mlango hii. Ndo basi tairi la mbele likanizuru.
Kwa hiyo ilivyokurudisha nyuma ikakuingiza ndani kidogo. Tairi ya nyuma ndio ikakugonga.
Ya mbele ile ile kwenye mlango.
Ya mbele.
Si ya mbele iko hapa hapa kwenye mlango hapa.
Hapa hapa jirani.
Ya.
Ikakupitia miguu yote miwili au?
Ilipita hivi tap.
Na ukaendelea, nini kilitokea baada ya hapo?
Kwa kweli kilichotokea pale, kwa sababu mimi nilipoteza.
Dereva ikabidi asimame sasa. Ulivunjika miguu yote au mmoja?
Huu nao kwenye kisigino ulikuwa umepata matatizo, lakini sasa hivi ndio unapona, ndio unakaa sawa.
Ndio unakaa sawa. Unaniambia ilikuwa
Ilikuwa 2013.
2013. Niambie dereva akasimama, nini kilifuata?
Dereva walivyosimama kwa kweli pale walinisaidia. Sasa kutokana nilivyokuwa nauma sikuwa nishapoteza tena fahamu.
Hali ujielewi tena.
Kwa hiyo ina maana hapo tena kinachoendelea sikuelewa.
Ehe.
Nikuja kustuka kama siku ya 5 hivi niko hospitali.
Uko hospitali. Cha kwanza kusanuka ilikuwa ni nini? Kwamba mimi sina miguu au ulisanukaje?
Ile kusanuka kwa sababu mimi nilikuja kusanuka, yani nilipopoteza fahamu, nimekuja kusanuka hivi, yani nimekuja kusanuka hivi nimelala nashangaa huku kuna drip, huku kuna drip, huku kuna drip la damu, huku kuna drip la maji.
Ndio unapata akili.
Katikati hapa ndo napata akili, huku kuna drip la damu, huku kuna drip la maji. Katikati hapa nimefungwa na kamba hapa kwenye
Zile unaning'inizaga miguu zile au?
nimefungwa tu kwenye kitanda kwa sababu nilikuwa naruka sana.
Ulikuwa una wenge.
Nilikuwa na wenge, yani wakati nimekata moto vile vile nilikuwa na wenge kali, nimefungwa kwa hapa.
Yaani uelewi
Sielewi, ila kuja kushangaa hivi nakuta upande wa pili watu wamejaa kwenye kitanda changu upande wa hivi. Nauliza jamani nini, nasema mguu umesha katika. Basi pale hivyo naambia hivyo nilizima tena, ilikuwa kwa sababu ilikuwa kama saa 3 nikaja nikaamka tena kesho saa 4.
Walivyosema tu mguu huna ukazima.
Basi nikazima tia, nikuja kupata tena fahamu kesho saa 4.
Walikosea kukwambia eh? Walikwambia vibaya.
Sijajua
Naona walikwambia vibaya, ilibidi kidogo wakuvute vute.
ile kuja kuniambia tu basi nilikata moto tena nikaja kuzinduka kama kesho saa 4. Ndio hivyo nikaenda na matibabu hospitali pale, nimekaa mwaka na miezi 7.
Ulipokea ajali, hem nichane. Ni kazi nyepesi kuona sina mguu, ni kazi nyepesi.
Mimi kwa kweli kama Alilasi, ili swala nilipokea kwa mikono miwili kwa sababu ulitaka aumie nani. Kwa hiyo mimi kama mimi nilipokea swala hili kwa mikono miwili, na ndio maana unaona naishi nao, naendelea kuishi nao.
Kwa sababu ulitaka aumie nani?
Ulitaka aumie nani? Ingalau hawa tunaoishi nao wanatunyanyapaa sasa sana, si walemavu, wanatuona si choka mbaya, ila tunaishi nao.
Kuna watu kama wanaona kama hawa vipi hawa?
Wengi tunaishi nao hata hapa.
Kwani hali umeshawahi kujipanga unaenda kuombaomba barabarani mpaka watu sasa kwa nini watu
Sijawahi. Kuna zile segment unaweza kuwa umeenda sehemu, aidha una shida na kitu fulani, kama naomba nisaidie kitu nisogezee, labda kila akashindwa kukusogezea, akakwambia maneno makali, ndio hivyo yani.
Nimekuelewa. Haina. Kwa hiyo hospitali ulikaa mwaka mmoja na miezi wanauguza mguu.
7. Miguu hii yote ilikuwa inauma.
Huu ukawa umeshakatwa, walikatia hapo kwenye kisigino, kwenye goti.
Hapa.
Wakaukata ule
Huwa ukukatwa uliumia tu kwenye kisigino.
kwenye ukawa uko fresh.
Uko fresh.
Mwaka mmoja na miezi 7 6 unarudi home.
Yeah.
Niambie cha kwanza ambacho ulifanya ulivyofika home. Kipindi hiyo Ali ana mke na mtoto.
Kwa sababu
Kipindi hicho
kwa kweli nilikuwa muuni tu.
ulikuwa mwana fulani, nimeelewa.
Yeah.
Ulikuwa una mke wala mtoto. Sasa unarudi home, huna wife, unaanza unamtegemea nani? Mama au
Mimi kwa kweli kwa sababu nilivyorudi hospitali nilikuwa sina uwezo hata kutembea na magongo. Kwa hiyo nilivyorudi nilivyokaa kwa bibi mkubwa pale kama miezi 8 ndio nikapata nguvu ya kuweza kutembea na magongo kama unavyoniona hivi.
Miezi 8 ulikuwa unafanya nini ndani?
Ni pale nyumbani. Nilikuwa nipo tu.
Wanakuanika, wanakuanua.
Walikuwa wananianika, wananianua.
Wanakuanua. Miezi 8.
8.
Michongo yetu hapo Magubike kule duka linaendelea vizuri kipindi hicho ilikuwa.
Kwa kweli kipindi hicho alifanya kazi kwa sababu nilikuwa naumwa mimi mjasiriamali mwenyewe, mwendesha ofisi.
Mwenyewe.
Lakini at least Mwenyezi Mungu ilivyoisha miezi 8 akanipa nguvu kidogo ya magongo ya kutembea, ndo nikajichanganya.
Hivi hali anapopata ajali alikuwa na akiba nyumbani? Ilikuwa ya kutosha.
Hela yangu ilikuwa nyingi, nilikuwa kama na milioni 4 na point kidogo.
Milioni 4 na kitu.
Ingalau hela yangu kidogo alinidhulumu, lakini nilikuwa nayo kikweli.
Nani mpigaji?
Kuna dadangu mmoja ndo alifanya hayo.
Dada anapiga hadi hela ya kilema.
Alipiga ile dadangu.
Dada anapiga ya kilema kweli?
Ndio maana mpaka sasa hivi nilimchukia, hata maneno naye usimtaki.
Dada wa tumbo moja.
Ndio tumbo moja, ile kasoro mama tofauti, baba tofauti.
Ulimpa pesa au ulimpa nini? Au ulikuwa unampa akuwekee?
Mimi nilimpa pesa keshi kabisa. Na maana siku nilipopata matatizo, kwa sababu kwa hela yangu nimeweka mazingira, nikamwambia chukua hii pesa. Endapo ndugu yako nitakata moto basi itakusaidia yeye.
Lakini
Endapo mwenzake nitapata nafuu, hela itakuja iniokoe mwenzake katika, itaniokoa mimi katika mipango yangu.
maishani. Kwa kumpa sister unamwamini ndo dada yetu.
Tena nilikuwa nampenda sana dadangu. Na nilikuwa nimempa kama 340,000.
Ulimpa shilingi ngapi jumla? Bwana sister nitunzie hii.
Nilikuwa nimempa 3,040,000.
Ilirudi nusu au ilikuwaje? Nielekeze.
Yani kwa kweli sisi amenipa kidogo kidogo, kama alinipa hela ndogo tu kwa kweli. Amenipa wakati niko hivi hivi tu, wakati nimeshaanza kutembea na magongo.
Kweli?
Tukionana mara kanipa 40, mara kanipa 30 na point.
Na ulimtia milioni 3 cash.